Baada ya kukosa nafasi ya kuingia kwenye ile michuano ya makundi ili kutafuta nafasi ya kufuzu kwa kombe la dunia, kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars kilirejea tena kambini hii leo ili kujiandaa kwa kinyang'anyiro cha michuano ya CECAFA kinachong'oa nanga hapo kesho nchini Ethiopia. Abula Ahmed aliwatembelea na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku moja tu baada ya kutua katika angatua ya uwanja wa ndege wa Wilson kutoka Cape Verde, kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars kiliingia kambini uwanjani Kasarani ili kujinoa kwa michuano ya CECAFA itakayoanza hapo kesho nchini Ethiopia. Ingawa maandalizi hayajakuwa mazuri, mkufunzi Bob Williamson ana imani na kikosi chake.
Preparations have not been ideal because we had this game this week, a very important game, and we just came back yesterday after a tiring journey. Unfortunately, we've not much time to train with these guys. Uganda have been training all week, I would imagine, after their game on Sunday. So they'll have a bit of an advantage, but we've got to put that behind us and be focused and be mentally strong and hopefully get a result on Sunday.
Asilimia kubwa walio kambini ni wale waliosafiri na kikosi kutoka Cape Verde, huku kiungo wa kati Anthony Okumu na mshambuliaji wa Azam Alan Wanga wakijumuishwa. Kenya iko katika kundi B pamoja na mahasimu wao tangu jadi Uganda, Burundi na Zanzibar. Harambee Stars ndio mabingwa watetezi wa CECAFA baada ya kuwalaza Sudan katika fainali mnamo mwaka 2013 mjini Nairobi.
It's never an easy tournament. There's a lot of good teams, a lot of good players. So it's going to be difficult, but I'm hoping that we stay clear of injuries. That's important. And we get the breaks as we go along, and hopefully we can win the tournament. But we expect to be tough.
Mashindano hayo yanaandaliwa kila mwaka hayakuweko mwaka jana kwa kuwa Ethiopia walishindwa kuandaa kutokana na ukosefu wa fedha. Kikosi cha Bobby Williamson kinatarajiwa kusafiri hapo kesho kabla ya mechi yao ya ufunguzi siku ya Jumapili. Harambee Stars wataanza kampeni yao kutetea taji la CECAFA siku ya Jumapili dhidi ya Uganda Cranes katika uwanja wa Addis Ababa nchini Uhabeshi. Abula Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.